Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, karibu tena katika ArochoLive, ambapo hii leo tuna bahati iliyoje. Tuko naye Tedium Rodgers, mchezaji wa kandanda ya Kenya ambaye alikuwa kizuizini miaka 19 kule Kamiti. Karibu sana Tedium Rodgers katika ArochoLive.
Nashukuru sana Arocho.
Kwanza nafurahia sana kukuona rafiki yangu.
Mimi ndio nafurahi zaidi. Ya
Turudi nyuma kidogo kabla hatujapata story ya safari yako kule Kamiti.
kweli.
Tedium Rodgers ni nani hasa?
Tedium Rodgers ni mchezaji, alikuwa mchezaji, amechezea Mathare, chezea Utalii na pia nyuma hapo amechezea King Size, amechezea Standard. Yani ni mtu alikuwa mchezaji yani wa kutambulika na mtu apenda mpira ya na aliweza kuteleza na akajipata korokoroni.
Kabla hatujaingia korokoroni, kwa faida ya mtazamaji nataka unipe taswira ya vile ulivyoanza kandanda, ilikuwa wapi na maisha ilikuwa vipi kabla wewe kuelekea kule Kamiti.
Kwa kweli kandanda, naweza sema kandanda ilikuwa ndani yangu, yani kwa damu, sababu nilikuwa nakosana na mamangu kwa sababu ya mpira. Ananiambia nisiende kucheza mpira nisome, lakini mimi natoroka naenda kucheza mpira. So nilikuwa napenda mpira sana. So hapo ndio ndipo nimezaliwa mtaa wa Eastleigh. So nilikuwa nimeanza kuchezea pale kiwanja cha Desert ambapo iko California pale katikati. Hapo ndo nilianza kucheza mpira. Nikaanza kucheza mpira kuanzia kwa miaka kama 12 ambapo niliweza kuingia, ambapo ndio wakati kama 1987 wakati Maisa ilianza, ndipo tukaweza kujiunga kwa hizo tournaments za kuanzia under 12, under 14, under 16 na kuendelea.
Hii ni wakati Maisa ilipoingia kabla ya kuweza kuwa Mathare United.
Yes. Yes.
Labda kwa faida ya mtazamaji, ni wachezaji wapi ambao mlicheza nao tajika kabla wewe kwenda korokoroni?
Nimecheza na wengi, ikiwa hata coach mtajika kama Kimanzi tulikuwa tunacheza na yeye, tumecheza na Asman Ngaiwa, tumecheza na Ezekiel Akwana ambapo sasa ndio head coach wa Mathare, na pia tumecheza na marehemu Peter Seri na wengine ni wengi.
Ndio. Nakumbuka Teddy, wakati huo ulikuwa maarufu sana. Timu ya Mathare wakati mlipo, kama ulivyosema, kina Ezekiel Akwana, kuna kina Asman Ngaiwa, kina Francis Kimanzi, ulikuwa una umaarufu sana.
Yes.
Labda kwa faida ya mtazamaji, ni nini ambacho labda kilikupeleka katika masuala ya uhalifu ambayo ilikakufikisha korokoroni?
Kwa kweli kwa maisha yangu nilikuwa nakitegemea mpira kwa sababu mpira ilikuwa inanilisha, inanivisha. Nilikuwa na mtoto ambapo alikuwa anakuwa pale, mpira ndio bado ilikuwa inanipatia kila kitu, yani kile nilikuwa nataka. So nilipopata jeraha, najua kwa kweli nilipata jeraha ya goti nikaweza kuoperatiwa,
Hii ulikuwa unacheza timu gani ulipopata jeraha?
ambapo hiyo kwanza nilikuwa Mathare.
Okay. Mathare United.
Nikapata jeraha kwanza. Unajua ni na injury za goti zote mbili.
Ndio.
So nilipokuwa pale nimewekwa kando, unajua ukiwa na injury kwa kweli huwezi saidia club.
Okay.
So wakati nilikuwa najaribu kurudi rudi, nikijaribu mazoezi pale nilikuwa kando. Sasa sikuwa na mshahara kwa kweli wakati huo.
So maisha ikawa ngumu.
Maisha yakawa magumu kwa sababu unajua lazima nilipe nyumba, nikule, nivae, na yote haya hayawezi simama.
Okay.
Yote yanahitajika.
So ukawa tempted ama ukaingia katika uhalifu.
Kwa kweli wakati nilipokuwa nafanya, unajua nilikuwa naamka kila siku naenda road work, yani mazoezi kujaribu kurudisha ile fomu yangu nilikuwa nayo.
Na ilianzaje? Mazoezi.
So katika harakati nafanya zoezi narudi nyumbani. So unajua kando na wale wachezaji nilikuwa nacheza nao, pia nilikuwa na marafiki zangu wengine wa kando wa kule nakaa sasa. Nilikuwa nakaa Mathare North wakati hiyo.
Ndio.
Nilitoka Eastleigh, nilipoanza kupatapata kitu nikajitafutia nyumba, kaanza kukaa Mathare North kule.
Okay. Okay.
So pale pia nilikuwa na marafiki na ambapo wao walikuwa kando na mpira.
Okay. Okay. Sasa hawa marafiki ndio walikushawishi, walikuingiza, na ilikuwaje wewe ukaingia katika uhalifu?
So kwa kweli kusema ukweli nilikuwa na mahitaji. Nilikuwa na hitaji sana kwa sababu Pressure ile nilikuwa napewa kimaisha ilikuwa yani mpaka mimi mwenyewe hata naenda nafanya mazoezi lakini akili haiko hapo kwa sababu pesa inahitajika. Unaona? Kujikimu kimaisha. Na unajua hakuna kitu tasimama.
Okay. Okay.
Kila kitu lazima iendelee.
Lazima itaendelea. Okay.
Unaona? So ndio pale nikapatana na rafiki yangu moja, tulikuwa nampata tu hapo. Unajua ile vijana wanaita base.
Okay, kwa base.
Tulikuwa tunapatana pale base. Sasa wakati siko kiwanjani, niko mtaani pale base, nimerelax, tunapiga story, unaona? Watu wanafanya vitu zao pale. So jamaa kaniambia tu, mimi naona bana kidogo hali yako iko hivi hivi, siku hizi sioni ukicheza na kuna vile unajua tunaita mfuko kwa ile sheng sasa. Jamaa kaniambia kuna mfuko mahali imechorwa iko sawa na nikwenda tu kuichukua.
Okay.
So mimi nikiwa pale nikapiga mahesabu yangu nikasema do, na kweli niko na shida ya pesa. Naona nikasema nikipata hii pesa labda itamaliza shida ile kidogo niko nayo kwa saa hiyo.
Okay.
Unaona? So hapo sikuwa na fikira nyingine, mimi nilikuwa naona kuchukua tu na kurudi kumaliza shida zangu.
Okay. So safari ikawapeleka wapi?
Safari iliweza kututoa wakati hiyo, nakumbuka vizuri, ilikuwa Jumanne. Jumanne niliamka nikaenda mazoezi asubuhi na mapema. Najua road lazima uende mapema, kitu kama kuanzia saa 11 hapo, saa 11:30 nimetoka kimbia, nikaenda nikakimbia, nikapiga rodi, nikarudi. So niliporudi nikaenda kejani kwanza, nikaenda nikaoga, ndipo nikaja. Sasa yule jamaa akaniambia sasa wakati ndio sasa. Ilikuwa kitu kama masaa tatu, saa 3 hivi asubuhi. Akaniambia sasa hiyo mission by kitu ikija kufika kitu kama saa 5 utakuwa tumekamilisha.
Okay.
So mimi nikaona hiyo madaka kidogo nitakuwa nimepata, nimewahi ile na ambapo ile kitu inanisumbua sana nitakuwa nimewahi.
Umewahi kitu. Okay.
Yeah.
So mkaelekea wapi?
So tuliingia matatu sisi yao tukashukia Muthaiga, Muthaiga tukachukua za kwenda Kiambu ambapo ni 100, tukateremka Kiambu.
Ndio.
Sasa tumejiami tuko sawa.
Kwani mlikuwa kuna kitu mlikuwa mmebeba kando na ama mlikuwa na bunduki ama kitu kama hiyo?
Lazima unajua pia tujilinde na pia mahali tuko tunaenda, kwa sababu si mahali ati tunaenda kwangu ama kwa jamaa, tunaenda kwa mtu.
Aha. Aha. Mkwaenda kuvamia kwa mtu.
Kwa duka.
Aha.
Ya, tuingie pale tuchukue kile tunachukua na tutoke.
Aha. Hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kushika bunduki ama ilikuwaje?
Kwa kweli sijai chukua kitu cha mtu. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na nafikiri pia ndio ilikuwa siku ya 40 naweza sema.
Okay. Do. Pale Kiambu ikawaje kabla we kunaswa?
Kiambu si tulienda kama kawaida, tulienda tukasoma rada, tukaona rada iko sawa, tukaingia. So ilikuwa duka, tukaingia ndani.
Ilikuwa ni duka ama ilikuwa nini? Aha.
Wale tuliwapata kwanza tukawatuliza, tukawalalisha.
Aha.
Ambapo sasa tukaanza shughuli polepole taratibu. Kile hatukujua kumbe kuna mtu alituona tukiingia, unaona.
Mkiingia. Ah.
Na kwa kweli huyu mtu nafikiri alienda akaeneza eneza pale. So kwa sababu tukiwa pale muda kidogo tena tunaanza kusikia commotion tena ya watu, tukashindwa tena ni vipi. Sasa ikakuwa pale badala sasa kufikiria kuchukua mfuko, sasa ni mguu niponye sasa.
Aha. Aha.
Kila mtu sasa ajue vile atajitoa kwa ngori sasa.
Mnajitoa katika mnajitoa kwa ngori.
Unajua naita ngori.
Wow.
Sasa ndio kujitoa kwa ngori.
Aha.
Kila mtu atoroke vile atoroka. Mimi unajua Kiambu bana ni mtaa uko ni kama valley.
Aha.
Ukiharibu juu, ukitorokea pande hii wao watarudi na wewe.
So ulipotoka wale jamaa wengine
Mimi sasa nikitoroka. Si mimi nikatoroka, nika manage, nikapanda, nikienda, nikapanda mpaka matatu.
ukaingia ndani ya matatu.
Matatu.
Aha.
Sasa mimi matatu, nafikiri ilikuwa nangoja mtu mmoja. Si mimi nikaenda nimeingia pap na nikakaa. Si matatu ikaanza kwenda. Kidogo tena sijui tena dereva alifikiria vipi. Tushafika mpaka Kist kule juu. Akageuza gari.
Mnarudi.
Akanirudisha tena pale kwa kitendo.
Kwani alikuwa shajua ama ilikuwaje?
Si ile kelele ya watu.
Ah, mkarudi kwa eneo la tukio.
Mimi nikarudishwa kwa sababu mimi nilipanda matatu au wengine waliweza kutoroka.
Okay, okay.
Sasa mimi nikarudishwa kwa kitendo.
Ilikuwaje ulinaswa? Walikudhuru, walikuchapa?
Wacha bana. Hata nusura tu ningeaga bana.
Hata tungekuwa na wewe hivi leo.
Oh, umati ulikuvamia.
Umati ulinivamia bana.
Ah.
Wakanipiga, wakanipiga. Mimi nikapoteza mpaka fahamu.
Mara ulipogundua fahamu ulikuwa kwa police station.
Hapo sasa nilikuwa nishashikwa, nishachukuliwa pale kwa sababu askari alikuja pale, alisikia kulikuwa na hiyo commotion.
Aha.
Unajua police station haiko mbali, iko tu hapo karibu.
Wow.
Sasa alisikia ile commotion, kelele, wakaja kuangalia kuna nini.
Wow. Mm.
Wakapata mwizi, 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 mwizi.
Wow.
So wakapiga risasi juu, watu wakatawanyika, wakanichukua.
Wakaenda na wewe.
Wakaniingiza police station.
Na mtazamaji, shikilia tu papo hapo. Tuko naye Tedium Rodgers ambaye anatupatia hadithi yake alipoenda katika shughuli wakanaswa, sasa yuko korokoroni. Tupate unyunyu kidogo, tukirejea tutakuwa tunaangazia safari yake Kamiti. Alikaa miaka 19 kule Kamiti. Usikae mbali. Karibu tena mtazamaji katika ArochoLive, kipindi chako ambacho huwa kinawasaka magwiji wetu na kuwapatia nafasi ya kusikika. Na tuko naye Tedium Rodgers ambaye ametupatia stori yake, safari ilivyokuwa, walivyoenda kule Mraa wakapatikana na sasa yuko korokoroni. Na Tedium, tukisonga mbele kidogo, ukaenda kotini, ulifungwa kifungo cha muda gani?
Nilienda wakati nilikuwa nafanya hii kesi. Unajua niliposhikwa pale, nilipopelekwa police station, niliweza kukaa kama siku 14 ambapo ni wiki mbili wakifanya uchunguzi, kuchukuliwa vidole, alafu na pia kuna mwenzangu pia alikuwa ameshikwa, tukaja tukaunganishwa naye. Kwa hiyo muda wa wiki mbili akachukua vidole, alafu tukapelekwa sasa mahakamani kustakiwa, kufunguliwa mashtaka.
Ndio.
So tulipofika kule tukaulizwa kama tunakubali mashtaka, tukakataa. Then pale tulipomaliza hatukuweza tena kurudishwa police station, tuliweza kutolewa pale sasa tukapelekwa Kamiti. Sasa ambapo kesi tatu tunaifanyia tukiwa Kamiti kule, kwa sababu kuna pia block za ma remands.
Okay.
Yeah. So kesi ilinichukua karibu mwaka na miezi kama 10.
So kesi ilichukua muda gani?
Yeah.
Ukapigwa adhabu ya muda gani?
Niliweza kupatikana na hatia na nikaweza kuhukumiwa kifo.
Ulihukumiwa kifo.
Yeah.
Wow. Ilikuwaje? Umetoka, wewe ni mchezaji, maisha yanabadilika, umehukumiwa kifo. Fikra yako ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu sijaingia korokoroni, lakini niliingia pale nikafanya kesi kisha nikahukumiwa kifo. Sasa nikapelekwa kwa ile block sasa, wale mahardcore sasa. Macriminal wale. Unajua hiyo block ni ya watu wa wauaji na wizi wa mabavu.
Robbery with violence.
Robbery with violence.
Wow.
Ndio wanapatikana pale. Yeah.
Songe mbele kidogo, tumekutembelea sana kule. Maanake tuliposikia sisi watu wa kandanda wenzako ambao tulikuwa tumecheza na wewe, tulihuzunika sana.
Kweli.
Mwanzo Bob Munro akiwa pale Mathare wakajaribu sana na ikakataa, lakini tukakutembelea. Tulipokuwa tukikutembelea maisha ilikuwa vipi? Maanake tulikuja kule zaidi ya mara mbili.
Maisha yalikuwa magumu. Unajua kitu moja pia wajui, unajua tumecheza naye pia King Size. Wakati tulikuwa King Size tunacheza pale City Stadium, cheza naye pamoja.
Ndio. Unajua kuna wengine wanamuona tu Arocho hapa, wanaona kwamba Arocho hakufanya mambo.
Hawajui.
Waeleze, lakini kando na hapo, songe mbele kidogo. Nataka unigusie hapa kwa undani.
Hapo kweli maisha yalikuwa magumu kwa sababu ukumbuke nikiwa pale sijawahi ingia korokoroni. Sasa nilikuwa na tafakari, nilikuwa naona kama ndoto. Unajua nilikuwa naona bado sijaamka, naona ni kama ndoto, najaribu kutafakari. Unajua alafu pale yale maisha yalikuwa kwa ile block. Unajua yalikuwa maisha magumu sana kwa sababu pale hata kuona jua ilikuwa ni kwa muda.
Unatolewa kwa muda.
Kwa muda dakika 15 kwa siku.
Kwa siku.
Na hiyo dakika 15 unajua unaweza amua either uende ufue ama uoge. Na huwezi fanya zote, ati wote jua na uoge na ufue.
Hii dakika 15 ni ya kufua, ya kuoga.
Either unaweza amua uende uoge kwa sababu mkienda kuoga pale mnaenda kuoga kwa umati.
Aha.
Unaona, si ati wewe peke yako.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo sasa kuna ile kuachana nafasi yeye uingie pale, unaona? So, yani maisha yalikuwa magumu.
Ulifika korokoroni na ukaweza kubadilisha Maisha pale, maanake ulienda ukaanza team ambayo muda mara kwa mara tulikuwa tunakutembelea, tunacheza na wewe mpira. Na ni nini ambayo ilikuingiza ama ilikuelekeza uweze ku form team pale Kamiti Prison?
Kwa kweli kile kilifanya, kwa sababu unajua wakati tukiwa ile block tulikuwa muda mwingi huwa tulikuwa tunalala, tunashinda kule ndani. So stress ilikuwa juu sana, ulcers zilikuwa zimepanda kwa sababu ni fikira, kila saa unafikiria tu mambo yako ya nyumbani, bibi umemwacha, ujui nani yuko kwa nyumba yako saa hiyo, mtoto ujui anakula nini, mtoto ujui yuko wapi. Unaona sasa mambo kama hayo. So ndo wakati nikiwa bado najaribu kutoka kwa hiyo ndoto, unajua nilikuwa nafikiria sana, ulcers zilikuwa zinanisumbua, nilikuwa na stress. So siku moja nikakaa nikasema, unajua mimi nilikuwa napenda mpira. Na wakati nilikuwa nakaa hapo nilikuwa nasikia pia mwili, kwa sababu mimi nimezoea kwa maisha yangu yote nimekuwa nikifanya mazoezi.
Fanya mazoezi.
Unaona? So nikakuja nikakaa nikaona kwa kweli wakati huo ndio vijana walikuwa wanashikwa sana. Eastland watu vijana walishikwa sana na walikuwa wanacheza mpira, wako talented. So pale ndio nikafikiria, nikakaa nikaona wacha tuanze mpira hapa ndani, at least itapunguza stress.
Okay.
So niliweza kutafuta, unajua ile mpira vile tulianza mbeleni tukiwa watoto, ile ya kutengeneza na kamba.
Na kamba ile. Aha.
Yeah, nikatengeneza huu mpira na nikaambia jamaa tutoe stress sasa tucheze, kwa sababu kulikuwa na kiwanja kadogo. Tukacheza hata mpira bila mpango, mchengana tu, watu wamejikwaa, lakini mtu haoni hiyo.
Angalau iwatoe ile stress.
Ile mtu amefurahia, amechoka. Anasema mazee imetubamba nini. So nikakaa pale nikaona pia ni vyema, kwa sababu tulikuwa ile block unajua ilikuwa imebeba watu karibu 300 ndani pale.
Kweli.
So tukaona hii tunaweza as well watu wanaweza kuanzisha matimu.
Okay.
Ndio tuanze ligi pale ndani.
Okay. Sababu ya muda tusonge mbele kidogo. Kuna safari ambayo aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama alikutembelea kule.
Ndio.
Kwa ufupi tueleze ilikuwaje?
Ilikuwa kwa sababu siku hiyo kweli jela ilikuwa na mabadiliko kiasi, kwa sababu unajua kule vitu zinakuwa ni zile zile kuanzia Januari mpaka Januari. Lakini sasa kukija mtu kutoka nje kunakuwa na mabadiliko kidogo, at least mnajisikia oh.
Kutoka nje.
Unajua wakati huo ndo mnaachiliwa, at least mnatembea tembea kule, mnajumuika nao, waona. Sasa captain kuja, ilikuwa ni raha. Kulikuwa na raha kule, si maaskari, si sisi, wafungwa. So kulikuwa na raha sana. Captain akaja pale akapata mpira, tukapiga naye picha. Yaani ilikuwa ni raha
Ilikuwa raha iliyoje. Ni safari ambayo hata mimi ilinifurahisha kwa sababu tulikuwa tunakuja na tunakupatia hope.
kabisa.
Wakati tunakuja tunakuambia bado tunang'ang'ana.
Ndio.
Na shughuli ilikuwa nyingi huku nje, labda ungeweza kujua shughuli ilifanyika. Na ulipotoka maisha ilikuwaje? Maanake sasa umekaa kwa muda zaidi ya mwaka sasa uko nje.
Kweli mwaka na hata nenda miaka 2 sasa.
Ndio.
Yeah. Maisha magumu. Yeah, yalikuwa magumu kwa sababu nao vile niliacha sivyo nilipata.
Umekuja miaka 19 baadaye.
Baadaye mambo
Wale ambao uliwacha ni wachanga washakuwa wakubwa.
hata mtoto nilimwacha na miaka 7 kuja napata ni mtu mzima. Pandikizi la mtu.
Kweli. Sasa ilikuwaje? Ulitangamana vipi? Maisha ikoaje hasa?
Cha muhimu unajua ile vile nilikuwa mchezaji alafu nilikuwa na marafiki wengi, wewe na baadhi ya wengine. Unajua sasa nyinyi ndio mlinikaribisha. Unaona, kunikaribisha pale, kunionyesha sasa hivi ndio iko. Ndipo tukafanya mpaka hata Ezekiel aliweza kutengeneza tournament.
Yes.
Tukachezea pale Barclays ambapo wachezaji walikuja kwa wingi.
Kweli.
Kuja yani kunipa ile motisha ya kunikaribisha pale, wakatoa kitu, wakachanga changa kitu pale, wakaniambia bana anza maisha.
Motisha ile tunakukaribisha.
Unaona, nikashukuru sana. Niliweza kuwashukuru kwa sababu hao ndio waliweza kunipokea. Unajua ni vigumu sana, umetoka kule miaka 19 alafu umekuja huku ukupata mtu yote amekushika mkono. Unajua maisha inakuwa magumu kwa sababu kitu ya kwanza raia bado wanajua wewe ni ule ule. Sasa wakikuona wanasema ule mhalifu amerudi.
Okay. So kulikuwa na ile pia kukutenga.
Unaona sasa yeah.
Na mtazamaji pale pale lazima kupatia nafasi wewe pia kuchangia kupitia Facebook Fred Arocho, Instagram Fred Arocho, na vile vile ndani ya Twitter Fred Arocho, na vile vile unaweza kutembelea ama kuweza kutizama na kuchangia kupitia mitandao ya Facebook. Wakati wako huu, tuma arafa, na kama una swali, pendekezo, mawazo, wakati ndio huu. Endelea.
So kuingia kwa hii kwa raia tena kama mfungwa inakuwa ngumu sana, kwa sababu watu waja ku accept. Na unaona bado wewe ni ule ule, na tabia zako ni zile zile.
Bado unaona tabia zako ni zile zile. Ndio.
Kile wanasahau ya kwamba mtu kwenda kule, kwa hiyo miaka nilikuwa nimekaa, ilibidi nibadilike,
Kweli. Kweli.
nibadilishe mwenendo.
Kweli.
Unaona?
Kweli. Na ulijifunza nini kule ndani?
Kule niliweza, wajua nikiwa condemn nilikuwa nimekaa kama miaka karibu miaka kama 7 nimekuwa tu nikikaa. Unaona? Ndipo tulipo Kibaki alipotupeleka life 09, ilikuja ikabadilishwa sasa ikakuwa sasa kwa sababu ukiangalia hata watu wa mwisho kunyongwa ilikuwa kitambo 87 huko, wakati wa kina Ochuka, wakati wakijaribu kupindua serikali, ndio wakati huo.
Oh, ilibadilishwa. Oh, sasa hakuna. Ndio. Aha.
Sasa wakaona hao watu badala ya kuwaweka hapa na hakuna kinyongo, then tuwatoe hapa tuwapeleke life. Sasa mimi kotini wanajua kama mimi nimenyongwa, lakini kule gerezani mimi ni wa life.
Okay. We ni life. So ukawa sasa ni life sentence.
Yes. Sasa tukapelekwa life. Sasa tukapelekwa kujiunga na wale wengine.
Okay.
Hapo ndio nilipopata fursa ya kwenda mpaka kule section, kwa sababu kule Kamiti kuna section, kuna tailoring, kuna mechanic, kuna woodwork, kuna upholstery, unaona kuna masomo pale, kuna mpaka maloya, unaona bana.
Okay. Okay. So wewe ulichukua taaluma gani?
Mimi niliweza kuchukua taaluma ya upholstery ambapo inatengeneza hizi hema za harusi, inatengeneza hizi ma parking shed na pia inatengeneza viti ambapo kiti hizi viti za nyumba ikiwa imekuja ikiwa skeleton tunaivalisha inatokea na kuwa kiti sawa.
Okay. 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 Na labda kwa faida ya yule ambaye anakuona, una yepi ambaye unaweza labda kuomba, kwa sababu unasema kwamba ulipotoka ndani haukuwa na namna.
Yeah.
Ni nini ambayo unaweza mueleza Mkenya ambaye anakutizama kama ana uwezo wa kuweza kukusaidia?
Kwa kweli ningependa sana ama
Kamera ndio hii.
ningependa sana
Ongea na Mkenya kama kuna msaada uweze kuipata msaada huo.
kwa kweli ningependa sana Mkenya yote yule anaweza kujitolea aweze nikaweza kupata capital, kwa sababu niweze kuanza kampuni yangu hata kama ni ya hema. Nataka kutengeneza hema ambapo ni za harusi na pia kuna hizi parking shed. So kama kuna mfadhili anaweza kunipa kitu nitashukuru, na hapo ndo nitaanzia maisha.
Okay, naona arafa zimeanza kumiminika hapa. Asante sana Solomon anasema anatutizama, anafurahia show. Vile vile nikiangalia upande huu mwingine naona Timothy Wanyonya akiwa Kakamega anasema anatutizama. Wewe pia unazidi kutuma arafa kupitia Facebook. Na pale pale pia naona arafa kutoka kwa mkuu wa mauzo na kampuni ya OdiBets. Nataka usome arafa hii wewe mwenyewe tu, arafa hii hiyo chini kabisa, arafa inasema nini?
Rafa inasema will support his business with 150,000. Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Asante sana na mtazamaji, asante sana Agrisai. Huyo ni mkuu wa mauzo katika kampuni ya OdiBets. Amesema yeye kwa niaba ya kampuni ya OdiBets wataweza kumsaidia huyu mchezaji kuweza kujikimu kimaisha na kibiashara kwa shilingi 150,000. Thank you very much Agrisai OdiBets ambaye anatizama kipindi. Na lako la mwisho kabla kudondoka, manake Wakenya wamekutizama na wengi wamekufuatilia, na pia rais wa nchi nina uhakika amefuata mambo yako.
Kweli. Kile naweza sema kwa marafiki zangu nishukuru sana. Nimeshukuru wanifuata kutoka kule ndani mpaka nje, bado wako na mimi, na pia kwa OdiBets wamejitolea, wameamua kuniinua, nimeshukuru sana. Na pia wasia kwa vijana ambapo ni chipukizi na wako na talanta, naweza waeleza kwamba uhalifu haulipi. Kwa sababu ukiangalia na mimi nilikuwa mchezaji, mwishowe niliingia kwa uhalifu na nimepoteza. Kwa kweli nimepoteza muda, nimepoteza mengi, lakini kwa yote hayo naweza sema Nimekuja sasa kuzungumza nao vijana, kuwapa wasia ya kwamba uhalifu haulipi. Kama una talanta, shikilia talanta yako. Talanta na masomo zinapelekana hapa kwa hapa. Kwa hivyo masomo, talanta, shikilia. Wacha mambo ya uhalifu. Crime does not pay.
Na mtazamaji, umesikia, hasa wewe kijana ambaye unatizama kipindi hii ukiwa kule nyumbani, crime does not pay. Unamuona Tedium Rodgers alipoteza ujana wake kule korokoroni kwa maswala ambayo ni maswala ya uhalifu. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha matangazo haya, kipindi hii kikiongozwa na Ken Himan upande ule mwingine, namuona pia Brian amesimama upande ule mwingine kuhakikisha kwamba mambo yanateleza. Ni mimi wako Arocho, hadi wiki ijayo, na shukran za dhati kwa kuweza kuitizama ArochoLive. Kuwa na wiki isiyokuwa na bugdha. Asante.